Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron anaongoza kikao cha baraza la mawaziri kwa mara ya mwisho kabla ya kukabidhi madaraka kwa waziri mkuu mpya Theresa May kesho Jumatano. Bi May amepata nafasi hiyo baada ya mpinzani wake wa mwisho kujiondoa jana Jumatatu. Mahakama ya Umoja wa Mataifa imesema China imesababisha uharibifu mkubwa wa mazingira kwenye eneo la bahari ya China Kusini na pia kuingilia mamlaka ya Ufilipino. China imekataa kuutambua uamuzi huo na inadai eneo hilo karibu lote linalozozaniwa ni himaya yake. Rais wa Halmashauri ya Ulaya Jean-Claude Juncker na Rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk wako nchini China wakiwasilisha Umoja wa Ulaya katika mkutano wa kilele kati ya China na Umoja wa Ulaya. Mada kuu za mazungumzo zinahusu siasa na uchumi. Mahasimu katika siasa za Sudan Kusini, Rais Salva Kiir na makamu wake Riek Machar wameamuru vikosi vyao kusitisha mapigano. Wito huo umekuja siku 5 baada ya uhasama mpya kuibuka. Machafuko hayo yamelaaniwa vikali na jumuiya ya kimataifa. Kinara wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye ameachiwa kwa dhamana kutoka jela. Besigye alikamatwa mwezi Mei akikabiliwa na tuhuma za uhaini. Chama cha Besigye FDC kimeisifu hatua hiyo kikisema mahakama nchini Uganda inaanza kurejesha hadhi yake.